Wewe Muislamu unahangaika na masharifu, masharifu ambao wao wenyewe hawajui namna ya kujitibia wanapoumwa. Unaacha mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kifa unaenda kwa hawa, unaenda kwa wale, unaenda kuongeza matatizo kwa matatizo. Wao watembea na mabango na magari, wanaita njoeni, sharifu yule aliongea akiwa katika tumbo la mama yake. Hawa ni dajjaluna kadhabun, dajjalun kadhabun. Huyu ana dua maalumu, huyu ana kadha, huyu ana kadha. Hawa ni dajjaluna kadhabun. Na hili tunawatahadharisha moja kwa moja watu siende kwa Sabasi. Sabasi ni muongo, tena ni mrozi, mchawi, anawaroga watu ili aweze kuvuna pesa kupitia uchawi huo. Tuomba Allah tuhifadhi na shari za kila mchawi na mfano wake. Kadhalika pia msiende kwa Sharifu Ukwaju hapo Community Center, naye pia yule ni muongo, anawatapeli watu kwa hizo anazodai kama ni dua, lakini za kishirikina na mfano wa mambo kama hayo. Na hila zao ndio hizo, unakwenda mzima, au labda imetokea wakati wewe Allah amekupa mtihani wa huzn, unadhani kama huzuni yako itaondoka au maradhi yako itaondoka, bali unaenda kuongeza matatizo. Na watu tunawataja kwa sababu tayari wanajitangaza mtaani, na sisi ndio kazi yetu kuwafafanulia watu na kuwatahadharisha. Wanapita na mabango. Kazi yetu sisi nini? Tukiwa misikitini mwetu ni kutahadharisha shirki kwa ujumla. Yule anayepita na bango akatangaza ushirikina, tutamtaja ili watu wamjue. Hatuwezi kusema bana msiende kwa washirikina na kati tayari wapo wanatangaza na mabango yao. Sasa watu watajuaje? Najua hawapendi, sababu tunagusa maslahi yao, lakini kuwaepusha watu na mabalaa ni bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuwaacha wao watanufaika na nafsi zao, na pesa zenyewe hazina baraka. Leo na kesho na kesho kutwa wanabaki hamna kitu, wanaendelea tena na shughuli hizo. Kwa kila siku watakuwa wakiwa wanasikia njaa wanakuja kuwadhuru watu. Hatuwezi tukakubali jambo kama hilo.